Naam, ndugu zangu katika imani, yanayo nafasi kuzungumzwa kwenye mwezi wa Ramadhani ni mengi, lakini kama kawaida lazima uzungumze kutokana na hali ya maisha yalivyo. Ramadhani huwezi kuizungumza yote kwa nafasi moja. Ramadhani unatakiwa uizungumze kwenye ule wajihi wake. Leo tuna nafasi ya kuizungumza Ramadhani kwa maneno yaliyosimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abi Hurairah radhiyallahu anhu tumweke kwenye nafasi gani kwetu? Tunampa yeye ni wakili, ni wakala wa kutufanya sisi kuyasikiliza maneno aliyoyasema Mtume. Nayo maneno ya Mtume yalitakiwa yapite pite yafike kwa watu wengi, ndiyo maana yakatoka kwake yakafika kwa Abi Huraira, mpaka leo ndio tuko zama zetu sisi ambao hatujulikani kama ni akina Abu Huraira, kina Muslimu, hatujijui. Leo ndio tunazungumza habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuaminisha ya kwamba idha kana awwalu laila min Ramadhani, yani siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani ikiwa tayari imeingia. Tunaposema siku ya kwanza, yani ule mwandamo tu wa mwezi wa Ramadhani. Si mfano tumeuangalia Ijumaa au Jumamosi tukaushuhudilia kuuona ule mwezi. Ni maana sisi tunaaminishana ya kuambizana Ramadhani inaanzia usiku, mwezi hautoki asubuhi, mwezi unatoka usiku. Na kama mwezi unatoka usiku, kile kitendo cha kutoka mwezi tumefunguliwa sasa kuingia moja kwa moja kwenye Ramadhani. Ni kwa maana gani? Bimaana yale matendo machafu machafu yote tuliyoyazoea kuyafanya usiku, moja ya Ramadhani ikiingia ni sababu ya kusema matendo yale mabaya yote bye bye, yasipatikane. Kama umeweza kujizuilia na machafu usiku ambapo una uwezo wa kula na kunywa, maana umeonekana wewe ni mtu imara, ni mtu safi, mtu mwenye nidhamu, bimaana utaongeza mwendo mchana. Kuna vitu ambavyo wewe una ulazima uvifanye, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia maksud, si unataka rehema zangu, unataka radhi zangu, zuilia hiki, zuilia hiki, zuilia hiki. Bimaana kitendo cha kuweza kuzuilia vile ndiyo umejiweka karibu na Allah. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia itakapokuwa siku ya kwanza ya usiku wa Ramadhani, yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu ana maneno kwenye siku hii atakuwa anayasema, man dhalladhi yuhibbuna fanuhibbu, ni wakino nani, ni nani ambaye ana mapenzi nasi na sisi tumpende? Ni nani anayetengeneza kupendwa na sisi ili nasi tufanye nini? Tumpende. Unapendwa na nini na Allah? Ni matendo mazuri. Ukifanya matendo mazuri, na ndio maana hii Ramadhani kuna matukio mawili ambayo yamekuwa ni lazima kwa muumini ajiandae nayo kwamba hayo ni lazima ayafanye. Moja ni kuzuilia kula na kunywa kutwa nzima, mchana wote, asiwe na tamaa ya malaji, hata kama pesa anayo, mshiko anao, ana sehemu anaheshimika, akifika yeye anakula hata asipotoa. Bimaana ile oda ile Ramadhani imefunga, imesimama kwa muda ule. Lakini likishazama jua, muda wa kuzama kwa jua, muda wa kuchukua usiku, mtu huyu anarudi sasa ni free, ana uwezo wa kuyafanya yale ambayo hakuyafanya kutwa nzima, kula, kunywa, ndoa zao pia bado zina nafasi. Sisi umatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumependelewa, lakini kuna nyumba nyingine zilizopita hawafanyi tendo la ndoa mchana wala usiku. Lakini sisi baada ya kufuturu tu ya kula chochote, una uwezo wa kuambiwa nenda kawajibike kwa mapenzi ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya ndiyo maisha na mazingira ambayo yote yanatunasibisha sisi umatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapokuwa ule usiku wa kwanza, Mwenyezi Mungu anatoa tangazo, man dhalladhi yuhibbuna, wakina nani au ni nani ana mapenzi ya kutupenda sisi, fanuhibbuhu, na sisi tunayo mapenzi tumpende huyo. Atakayetupenda tutampenda, asiyetupenda nasi hatutompenda. Lakini Allah yeye kidogo atafanya stop, atakulingania, atakuelekeza, kukupa maneno mazuri mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Huyu ambaye hakufanya matendo mazuri kwenye haya masaa na masiku haya, usimkatishe tamaa, mpe maneno mazuri mazuri, mlinganie vizuri, akae sawa. Wajadiluhum billati hiya ahsan. Na hayo mijadala utakayejadiliana naye, kama anahoja za kutetea matatizo yake na kadhia yake, bado tengenezeni mjadala mzuri. Haya yote tumewekewa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimuliwa, anasema waman dhalladhi yatlubuna fanatlubuhu, ni nani anayetuhitaji sisi? Si kwanza umemtaka kwa mapenzi, lakini unamtaka kwa dhati ya yeye kama yeye. Sasa akupe msaada. Leo japo ikitumika hii lugha ya kusaidia kwamba Mwenyezi Mungu anatusaidia, tunaambiwa tunatumia lugha ya shirki, lakini mtu huyu huyu mpeleke kwenye Suratul Fatiha, amwambie tusomee kipande cha Mwenyezi Mungu, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Hizi ibada tunazozifanya tunazifanya sisi ni kwa ajili ya wewe, umetutaka tufanye. Pasipo usingetutaka sisi kufanya, tusingefanya. Lakini baada ya kufanya hizi ibada ulizotaka sisi tuzifanye, bado tuna mahitajio yetu, bado tunakutegemea wewe, sasa tusaidie mambo yetu. Si ndivyo tunavyomwaminisha Allah? Wewe funga, baada ya kufunga tayari unamwambia Rabbi, mimi nimezuilia kuvifanya vitu ambavyo ninaviweza na hakika wewe unajua mimi naviweza, lakini nimevizuilia makusudi, natafuta radhi zako, yale yanayonihusu mimi, bimaana haya ndio ya kwako kuyashughulikia. Bimaana Allah umempa kazi ya wewe nawe akushughulikie ya kwako. Toa upewe, toa upewe. Si ndiyo maisha ya wanadamu? Mwanadamu ili akuheshimu akuthamini ni lazima umpe. Ukimnyima mwanadamu hata kama hauna, anao uwezo wa kuamini wewe unacho, lakini kumbe hauna. Yeye hajui kwa sababu hana elimu ya ghaibu, hajui kwenye pochi yako kama umeweka tu vitambulisho vya dunia. Yeye anajua kwenye pochi kuna manoti, fedha, lakini kumbe na wewe unaumia, ningelikuwa nacho huyu ningemsaidia. Haya yote Mwenyezi Mungu anatoa mtangazo kwenye siku ya kwanza ya Ramadhani. Na ndio maana Mtume akasema siku hii ya Ramadhani au hizi siku za Ramadhani zimefungamanishwa na mambo mawili makuu. Yoyote atakayefunga kwenye huu mwezi wa Ramadhani, bi maana amefungia maasi, amefungulia utiifu. Ramadhani ni mtu amefungia maasi, amejiweka mbali na maasi usiku na mchana, ndiyo maana hiyo. Lakini mtu huyu akayafunga, akazuilia hayo, ni kwa sababu gani? Anatafuta radhi za nani? Za Allah. Kwa sababu moja ya majina ya mwezi wa Ramadhani shaharu rahma, ni mwezi ambao umebeba sifa nyingi ya rahma. Shaharul ihsan, shaharu ya mwezi wa kupeana watu. Yani we unacho shekhe, una uwezo wa kumpa mtu asiye kuomba, ni wajibu wako, kwa sababu mwezi wenyewe unaruhusu, toa tu. Na haya mazingira haya ni mafunzo, yani tupo kwenye lugha zetu za kileo huku tunasema kuna lugha fulani mtu anaalikwa, watu wanasema sijui fridi, sijui mazoezi gani, watu wanakwenda kujifunza vitu ambavyo washajisomea, wanaenda kuvifanya kwa ule uyakinifu. Sasa ndiyo mwezi huu wa Ramadhani umeletwa utusaidie kutuongeza kipawa katika sehemu ya utoaji katika sehemu ya ibada. Na ndio maana kuja kukuta Ramadhani vipindi vya faradhi vipo, vipindi vya sunna vile vya kawaida, dhuha, kablia, baadia, haja, bado vipo hivi vipindi, lakini kukawekwa salatu tarawih, qiyamu laili. Swala hii pia watu wanatakiwa kuagana na mili yao na akili yao kusema lazima Ramadhani salatu tarawih na mimi nifanye nini? Ni swali, kwa sababu ni swala ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja, kwa mwezi ndani ya miezi 12 inapatikana mwezi mmoja. Bimaana hili ni wajibu la muumini, na ndio maana Mtume akaagiza ili jambo lifanywe. Bimaana tukimtii Mtume ndio tumemtii Allah kwa maneno yake. Man yuti' ar-rasula faqad ata Allah wa man yuti' ar-rasula faqad ata Allah. Yoyote atakayemtii Mtume kwa maelekezo aliyoelekeza Mtume, basi inatosha andikwe huyu kamtii Allah. Tunamtii Mtume, maana wewe Allah anasema kitendo cha kumtii huyu mtume wangu mimi umefanya alilokuambia ufanye. Allah anasema kanitii mimi kabisa moja kwa moja. Yaani umepata njia ya urahisi ya kuandikiwa wema wa Mwenyezi Mungu kwamba umeyafanya ya kwake kwa sababu ya kufata maneno ya huyu mja mwenzio. Haya ndiyo maisha ambayo sisi tunatakiwa tufungamane nayo ndani ya masiku haya yote. Bimaana kama inatokea mwanadamu akasema mimi baada ya Ramadhani ikifika tu mimi sitaki nipitwe na swala yoyote, bimaana sikashajifunga, na kama kajiimarisha, bimaana anatakiwa sasa kuonekana ni mkweli au si mkweli. Bimaana akiyafanya yale aliyoyaazimia, Allah yuko tayari kwa wepesi na uzuri kumtimizia yote anayoyataka. Asomu junna. Mtume anasema ukitaka kuzuiliwa na matatizo mengi, funga. Hata hii miezi ya kula mchana hii ukamwambia tu hata msichana tu, bwana mimi leo niko kwenye saumu, anakuambia kwangu nyumbani usije, labda usiku njoo. Anajua mchana nitakusababisha funga yako uiharibu. Wewe upo karibu na Allah, mimi nimejiachia, kwa nini uje kwangu mchana? Si utakuja kula nyumbani kwangu wewe? Maana ibada ya funga, Mtume anasema hiki ni kizuilizi cha wewe, hata kama kuna mtu alitaka kukupeleka kwenye uasi, basi tayari ana uwezo wa kukuogopa. Ndio maana leo nakuja kukuta kuna maswali mengi wanasema, mbona Ramadhani kuna biashara hazifanyiki? Ndiyo, wanaofanya biashara si wanadamu. Na ukija ukufuatilia mwezi wa Ramadhani, hauishi huu mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi wa Waislamu tu. Kila mwezi Waislamu wapo na Wakristo wapo. Wapo Wakristo ambao wanaojua huu mwezi bado wa kuheshimika, bimaana kuna kazi wao wenyewe wataziacha kuzifanya. Bimaana kitendo cha kuacha kufanya kazi zile ndio bimaana wamekatazwa na Waislamu? Sio hivyo, ni wao wenyewe wameshajiachia. Ndani ya Uislamu kuna watu wanaishi kwenye tabaka mbili. Kuna wapo ambao wanapenda kufuatilia habari za Mwenyezi Mungu na kuna wapo ambao watu wamejiachia. Na ndiyo hivyo hivyo na kwa Wakristo nao ni hivyo hivyo. Wapo watu wa Kristo ambao wanapenda kufuatilia habari za Mwenyezi Mungu kutoka na maandiko, lakini kuna watu wengine ni watu wa kujiachia, wafuatilii. Bimaana ugonjwa walio nao Waislamu na ndio ugonjwa walio nao Wakristo. Muislamu anao uwezo wa kuzini na Mkristo naye ana uwezo wa kuzini. Sio kwamba anayezini ni Muislamu tu, Mkristo hana zinaa. Sio Muislamu ndio mshirikina na ndio Mkristo sio mshirikina. Sio Mkristo ndio mchawi, Muislamu asiwe mchawi. Bimaana roho za kiuchawi kwa Wakristo na Waislamu wanazo. Watakaobakia kumheshimu Allah watabakia kuwepo ndani ya Waislamu, na bado Wakristo pia wapo watakaoendelea kumheshimu Mwenyezi Mungu kwa yale maelekezo ya maandiko yao. Sisi hapa hatutakiwi kuonyeshana ubora. Ubora tunaotakiwa ni kuonyesha kwamba ni nani anemfuatilia Mwenyezi Mungu kwa maandiko. Mwenyezi Mungu anataka nini kwangu mimi nisifanye? Nisiwe mimi naamrisha mazuri na akataza mabaya, lakini mwenyewe ndiyo wa kwanza nayafanya. Sijawa kiongozi, sina nafasi ya kiongozi.
Ili niwe kiongozi, bi maana wale dira yao, taa yao ni mimi. Imebakia leo tunachekeshana pia, ukifika katika sehemu ya himaya ambazo unaambiwa utakuwa kiongozi wetu, hivi sasa uulizwe mambo ya dini, unauliza shekhe, unashabikia timu gani? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mashekhe. Uulizi mambo ya kiimani, mambo ambayo wewe yule mtu aliyekuuliza atapata faida, yeye anataka kujua wewe unashabikia klabu gani ya dunia. Huu ni mtihani mashekhe. Hatutotoboa, hatutofika pazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu siku hiyo hiyo ya kwanza, Mwenyezi Mungu anaulizwa swali jingine, wa man dhalladhi yastaghfiruna fanastaghfiru lahu. Wale ambao wameishi huko nyuma kutoka Ramadhani iliyopita mpaka hivi sasa washafanya fanya dhambi sana, lakini kwa kufika tu Ramadhani washeka azma kwamba huu mwezi wa Ramadhani tuutumie kwa ajili tumtake msamaha Mwenyezi Mungu, sisi tuko tayari tumsamehe huyo. Ni usiku, ni usiku huo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema bi hurmati Ramadhan, haya yote yanapatikana kwa sababu ya huruma ya mwezi wa Ramadhan. Lakini Mtume akasema fayaamuru Allahu ta'ala alkiram alkatibin, Mwenyezi Mungu atawapa amri malaika alkiram katibin fi shahri Ramadhan bi an yaktubu lahum alhasanat, kwamba hawa wenye kuendea mazuri mazuri waandikiwe mazuri yao yote, wakamilishiwe mazuri yote wawe wanayafanya. Lakini wa an la yaktubu alaihim sayiat, lakini watu hawa wasipate nafasi ya kuandikiwa makosa yao, yasiandikwe. Wa yamhu Allahu ta'ala anhum dhunubahum almadiya, na Mwenyezi Mungu kwa sababu amewaamini hawa watu hawa wana dhambi ya mwaka uliopita, basi yafutwe, sio yasamehewe, yafutwe kabisa. Kwenye faili likija lile karatasi ya madhambi ya fulani hayupo, bimaana kipande kile cha madhambi hayapo na wala jina alipo la mfanya dhambi. Hiyo ni ofa inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao una fadhila nyingi, haziwezi kuisha kusimuliwa, na kila mmoja mashehe hivi sasa wana ladha, kila mmoja anatamanisha umsikilize anapoizungumza Ramadhani. Imepambika kwa lugha nzuri yenye heshima. Ni mwezi ambao unatamanisha kila siku mtu, sababu imefikia mwezi huu ukija ukikuta watu wanakula nje, hawana wasiwasi, roho mbaya zimeondoka, roho za kukunja zinafanya nini? Zinaondoka. Unakaribishwa ule iftari, na wengine wanakuletea pia, pika mwenyewe. Haya yote ni kwa sababu ya mapenzi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie kheri za mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atulinde na tuepushe na shari za mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuyafanya yale yanayopaswa kufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Moja ya hayo ni kufunga mchana wa Ramadhani, kuyafanya mazuri ndani ya mchana wa Ramadhani, na mbili yake ni kujitahidi na kujibidihisha tuswali zile swala za tarawehe kwa minhaji tulizo nazo. Kuna misikiti inakubali tarawehe inaswaliwa rakaa 8. Kama unaafikiana na swala hizo nenda kaswali. Wewe unaafikiana na swala rakaa 20, wewe nenda kaswali, kwa sababu wote watu tunafika kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye aliye na kipimo chetu sawa sawa, yeye ndiye atakayekwenda kutupa ukweli. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.